Kana kwamba mimi naitwa kina ya Mutani Maka yangu. Mimi pia ni elder na ni mzaliwa ya Marsabit Saku. Kupotea ambaye ni mambo ya wazee yetu ya jana imetustua mpaka saa hii tunalia, kwa sababu hao wazee ni mababa zetu. Mtu kama chief, mtu anajulikana maka mingi, yeye ni chief ya hiyo area ya Obu. Baadaye ule mwingine pia ni mtu ambaye ni mfugaji, mzee anajulikana, mzee Guraj. Chukua hao wazee njia ya kulingana na mimi, njia ya madharau. Wajadharau wazee peke yake, wametudharau hasa jamii ya Borana especially, wacha niseme hivyo. Iko wakati previous wazee wawili walichukuliwa from Marsabit town, na mpaka saa hii watu yao wajui kwamba ni kama wamekufa ama wako hai, lakini tunaamini wamekufa. The same hii wazee wawili ya jana tunaamini wamekufa. Njia ambaye serikali wanatutreat kwamba wanatutreat nayo njia mbaya, njia ya madharau, na sijawahi kufikiria especially serikali ya Ruto. Wacha niseme serikali ya Ruto ni rafiki yangu personally, najuana na yeye, hata niko na simu yake, tumewahi kukaa na yeye, lakini nimeshindwa kila siku watu wetu especially jamii yetu ikichukuliwa wapatikani, na sio sisi jamii ya Borana peke yake tunaishi boda, tuko jamii 14 kwa hii county of Marsabit, lakini ya Borana peke yake ndio inachukuliwa. Imefika sasa watu kama 100. Juzi wakati ya operation ilikuwa ni watu 80, hebu ongeza wengine. Sasa kila siku wakipigwa kura hizi tunasema ni watu wa Ruto na sio watu wa Ruto. Sasa kama hiyo kazi yake ni unatufanya this style, mimi ni supporter yao kwa miaka mingi, sitamsupport. Hakuna story ya one term again Marsabit County. Jana nilikuwa Moyale wakati ilichukuliwa hiyo wazee, so nimetoka huko na nimefika saa hii Marsabit. Iko maandamano inaendelea Moyale Marsabit, I mean Sololo. Hata hapa tutaanza maandamano kitoka kesho, nitaenda kutafuta permit kwa serikali, nitaanza maandamano siku 7 mpaka hiyo wazee wapatikane. Wakitaka kunichukua wanichukue, wamenichukua hata before. Mimi ndio first victim nilichukuliwa kutoka hiyo serikali wakati ya Matiang'i former minister, tulifanywa hivyo. Leo system na kila siku tunapigia Ruto kura, tunampigia kama mtoto wetu, again anarudi kutunyanyasa style. Kama wanataka hawa wazee, iko kitu ya kuchunguzwa. Hawa wazee ni wazee ambaye wanajulikana, waitwe, isamoniwe, iite ofisi ya serikali ama DCI ama hata nini, iitwe njia ya heshima, lakini sio wanamchukulia ni kama ni just picking karatasi tu, just paper, wanapick wanapick, na yule anapikiwa hapatikani. Hata jana wengine wanaimbia ati oh, tuta. Hata mimi nilikuwa tuta. Hakuna kitu inaitwa tuta Marsabit kwa sababu ya manyanyaso hiyo, wanatunyanyasa. Wacha niseme hivi, nimwambie Murkomen, hii watu hiyo department ambaye unit anaita SOG. SOG hukuundwa kwa sababu ya Borana, iliundwa kwa sababu yao. Boda ya Marsabit County sio sisi Borana peke yake tunaishi, iko wingi na majority ni mafugaji. Mbona Borana peke yake inashikwa kila siku? Mbona hao tu ndio wanakosekana? Mbona out of watu kama 100 inaendelea, wote ni jamii moja? Kwani sisi peke yake ndio wafugaji? Sisi peke yake ndio tuko kwa boda? Hata tuko kwa boda, iko wale wako kwa boda kuliko sisi. So hiyo story imekuja kuchukuliwa hiyo wazee, wasitudanganye, tuko na habari. Walichukuliwa kwa sababu ya boda, kwa sababu ya Titu. Titu haitarudi Wajir, hiyo ni uongo. Tukiwa na mtoto mmoja kwa hii jamii, kwa hii ardhi, hakuna siku Titu itarudi Wajir. Huyo ni MP mwenye alitunyang'anya, Hata sisi tuko na MP aende deal naye, ikishindwa atuambie, lakini kama hawatarudisha hiyo wazee 7 days, siku 7 tutampatia. SOG ni wa vijana tu ambaye ni wa Kenya kama sisi, hata kama ni unit ambaye ni special unit kwao, hata kwetu inafaa kukuwa special unit ya kutuchunga, sio ya kutunyanyasa. So kwa hivyo sasa, hiyo sababu sasa mimi kwa address just Ruto, sio leo, wakati ya Moi mpaka leo tunapiga. Mimi nimepiga kura 40 years hii town, miaka 40, na sijawahi kupigia mtu mwingine, sijawahi kupigia chama kingine, chama tu ya watu yake, wakati ya Moi mpaka leo. Mimi hiyo mtu hiyo President Ruto, mimi niko na simu yake, mtu ambaye namtumia hata WhatsApp vitu na.